Stanley Gudu ambayo imetangazwa kwa muda wa siku ambazo hazijapungua 21 na Jumapili tatu, mara tatu kanisani zimetangazwa, lakini hakujatokea kizuizi chochote wala jambo la kupinga ndoa isifungwe, wasiunganike pamoja. Na leo sio wakati wa upinzani. Tunatangaza ya kwamba tutakuwa na ibada ya kuunganisha mwili au kiungo cha mwili kilicho kwa Lugano na kiungo cha mwili kilicho kwa Mariam katika Bwana. Ibada hii na tuianze sasa katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sijui kama kuna kwaya hapa. Wa wimbo namba 193 katika kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu, wimbo namba 193. Taifa yetu nzima simi. Bwana Yesu asifiwe. Usiku na mchana uwepo kwetu, leo tuna raha, wewe watupa ndoa yetu Bwana ndiwe baraka. Ndoa yetu Bwana ndiwe baraka. Atoka kijana leo twapatana pamoja kukaa. Ndoa yetu Bwana ndiyo baraka. Ndoa yetu Bwana ndiwe baraka. Bwana Mungu, utujalie kwa neema yako kushikamana na wewe katika siku hii ya furaha, kuwa mume na mke na kuwa mwili mmoja. Mungu, tunakabidhi uwepo wako katika maisha yao, yawe mikononi mwako, yawe katika uzima wako, usimamie maisha yao. Mungu, ukisema na sisi tuendelee kukuona Mungu unavyoendelea kutuhudumia. Kwa Yesu Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Ingawaje wengi wanasema kumekuwa na lugha ya kutofautisha, kitu kinachochukua nafasi kubwa ni sherehe za harusi, ya kufunga. Sasa wenyewe wanafungwa na nini? Nani anafunga? Na kama unafahamu wanafungwa na nini, tunafungwa na nini? Tunapofungwa katika ndoa tunafungwa na kitu gani? Na nani anayetufunga? Kwa unapokuwa unafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kumekuwa na siku maalum na muda maalum wanafunga ndoa. Sasa nani anayewafunga ndoa? Wanafungwa kwa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kadiri walivyotuelekeza, na ndio maana tukafanya ibada hii, Wamekuja kufunga ndoa, wanafungwa ndoa yao na Mungu. Na sauti ya Mungu, maagizo ya Mungu ndio kifungo chao kitakachokuja kuwafunga. Maanake kinaenda kuwashikamanisha kwamba wawe pamoja, wawe wamoja. Ni kifungo ambacho Mungu anaofunga, ndoa yao inafungwa na Mungu mwenyewe. Sasa kifungo ambacho kinawafungisha ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojifanya kwamba tumekwenda kufungwa ndoa, tumekwenda kufunga ndoa zetu wapi? Kwa Mungu, kanisani, madhabahuni kwa Bwana. Lakini wakati hamkuelekea hivyo, hamkushikamana na kitu hicho na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo ninyi tunaingia sasa kwenye kitu kinachoitwa sherehe. Tunaenda kusherekea sherehe ya harusi, wakati tunaweza tukafanya tofauti na vile Mungu alivyotufunga kwa neno lake. Tunaombea sana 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 wapendwa wetu, rafiki zetu, wana wa Mungu ambao leo hii wanafunga ndoa yao, na Mungu wamkubali kabisa ndio wafunge ndoa. Tunaweza kusimama sisi wachungaji tukawa tunaigiza kwa sababu ya kutekeleza utumishi wa kwetu, kama mnavyotukiri, kama mnavyotutambulisha kwamba sisi ni wachungaji, lakini kama mwanadamu haiwezekani kabisa. Vinginevyo unahitaji roho ya kuangamizwa. Sasa mchungaji si anaweza kuangamizwa jamani na Mungu aliye muumbaji wetu? Ninaomba sana, atakayewafunga ndoa ni Mungu, na kufungwa kwenu ndoa, kitu gani kinawafunga? Ni neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, tumeendelea kuwa, tulikuwa na mafundisho hapo juzi. Mithali sura ya 4, nitasoma mstari ule wa 23, 24, 25. Neno la Mungu limeandikwa hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kobe zako zitazame mbele yako sawa sawa. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mahali pa kwake, na kila mtu alikuwa analelewa na familia ya kwake, na kila mtu amekarimiwa, amekuwa na karama ambayo Mungu amemkarimia katika maisha ya kwake. Kwa yako mapenzi ya kwake aliyokuwa anayapenda, alivyokuwa anavipenda, anavisimamia, anavilinda. Sasa leo atakapofika Mungu anawaunganisha, anawafungisha ndoa hii. Usijitenganishe na mwenzako.